Na kwenye masuala ya kufungamana na afya ni kwamba Wizara ya Afya inapania kuanza kampeni ya siku 5 ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza kufuatia kuzuka kwa ugonjwa huo, ambapo visa vitano vimenakiliwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma na mtaa wa Kamkunji jijini Nairobi. Kampeni hiyo, mtazamaji, ambayo itaanza tarehe 2 hadi 6 mwezi Oktoba, inatarajiwa kufanikisha utoaji chanjo kwa zaidi ya watoto milioni 3.8 walio na umri wa chini ya miaka 10. Akiongea wakati wa kikao cha wanahabari, katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alisema kuwa kampeni hiyo inatekelezwa katika kaunti 9 zilizoko katika hatari kubwa ya kukabiliwa na ugonjwa huo. Kaunti hizo ni Nairobi, Kiambu, Busia, Bungoma, Turkana, West Pokot, Marsabit, Trans Nzoia na Machakos.
Coming supplementary immunization activity aims to reach a culminative total of 3,843,275 children. So we urge parents and caregivers to ensure their children are vaccinated during the polio campaign.
In response to the current outbreak confirmed in 2022, as I said, the Minister of Health and partners, including Global Polio Eradication Initiative partners, we're going to have 2 rounds of campaign, which the first round is starting on 2nd October and the second round is in November. This is to ensure that circulation of the polio virus is stopped and that all eligible children are protected.